Hatimaye watawa wa shirika la Chipole wilayani Songea wameridhia maombi ya wananchi ya muda mrefu kwa kuwaruhusu kulitumia daraja lililokuwa limefungwa kwa zaidi ya miaka 3. Na hii ni kutokana na kile ambacho kimeelezwa na watawa hao kwamba wananchi walikuwa wanatumia vibaya eneo hilo na kuhatarisha maisha yao. Daraja hilo linapita kwenye mradi wa kuzalisha umeme wa megawatt 5 unaomilikiwa na watawa wa Chipole kama anavyotuambia Mawazo Mwaijengo.
Hili ni daraja lililofungwa na wamiliki wa mradi huu wa Tulia unaozalisha umeme katika mto Ruvuma lililopo mpakani mwa wilaya ya Songea vijijini na Mbinga. Sister Saburi Mgaya anaeleza sababu zilizopelekea daraja hilo kufungwa.
Kwa hawana nidhamu, wanatoka huku ni kwa mbio mpaka anapopata madhara anasema kumbe hapa mahali ni hatarishi. Sasa wengine kweli wana nidhamu, tunasema tunawapenda, lakini mwingine bwana anapita kwa mbio kama vile pangekuwa hapana daraja.
Masista hawa kufunga daraja hili wakaamua kujenga daraja lingine la mbao ambalo wanapita watembea kwa miguu na waendesha bodaboda. Lakini wananchi wa hapa wanasema daraja hilo ni hatari hasa wakati wa kifuku.
Tuna matatizo makubwa sana kupitia daraja. Wakati wa kifuko, yani wakati wa maji mengi, magogo yote yanatoka na maji, hata namna ya kuvuka tunashindwa.
Leti wa wilaya ya Songea amefika hapa kuzungumza na uongozi wa daraja hili ili kuangalia ni namna gani liweze kufunguliwa wananchi hao waweze kupita.
Baada ya malalamiko ya wananchi na sisi kwenda kulitembelea, tumeona kwamba kuna haja sasa ya kuangalia uwezekano wa kujenga daraja imara zaidi kama hili katika sehemu ambayo wataalamu wetu watapendekeza. Ukiamua kujenga daraja katika eneo ambako daraja la miti lipo kwa sasa, pale pana umbali wa mita 65. Gharama ya kujenga daraja katika eneo hilo itakuwa kubwa sana.
Lakini Sister Mkuu Cyrus Mkinga anasema wameruhusu kufunguliwa daraja hilo kwa makubaliano maalum.
Tumeruhusu daraja hii itumike toka saa 12 asubuhi mpaka saa 1 za jioni. Kukiwa na ulazima kama kuna mgonjwa, hata usiku tutaruhusu wapite katika daraja hii.
Kutoka hapa mpakani mwa Songea na Mbinga, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.